Wimbo huu wa Abduli wa Rostam ni mwendelezo wa wimbo ambao tulifanya miaka 4 iliyopita mwaka 2021, unaitwa Ujambo Mwanangu. Ule wimbo uliishia hivi.
Hem, kwanza ngoja. Mama anaingia, tutaongea baadaye, nitakucheki. Ngoja nimpe simu ongee naye.
Halo, hujambo mwanangu?
Huu wimbo ulikuwa ni kwamba Stamina ni mtoto pendwa wa familia hiyo inayoongoza nchi. Roma ni mtoto wa kambo, tena yuko ng'ambo. Baba wa hiyo familia akatangulia mbele ya haki, rest in peace. Ndio Stamina akavuta konga. Tokaka ulikuwa unapitia changamoto kadhaa katika hii familia, ndio maana ukaenda zako ng'ambo. Baba ametangulia mbele yake, kwa nini usirudi? Sasa hivi familia iko na mama. Tukapiga story, ukisikiza wimbo utaelewa kilichokuwa kinaendelea. Ndio tunaendeleza hii project. Kwa there is no way Stamina asiwepo katika hii project. Ndio lilikuwa wazo tulokuja nalo kwamba hii ni Rostam, ngoja tuendeleze pale, hii hadithi tunaiendeleza vipi? Ndipo wazo la wimbo Abduli lilipoanzia, na ndio sababu ya Stamina kuwepo. Comments za watu wakionyesha kutopenda uwepo wa Stamina katika hii project ya wimbo wetu mpya wa Rostam. Kiukweli nawaelewa sana fans wangu, fans wetu, na ni kwa sababu I know tuko kwenye kipindi fulani hivi kigumu, kuna pressure kubwa, watu wako very emotional, kwa hiyo plus expectation pia, so nawaelewa, lakini tujitahidi basi, twendeni mdo mdo, kwa sababu Roma naye ni msanii ambaye amesimama na nyinyi wananchi katika hoja zenu, changamoto zenu, anapaza sauti, ana address hizi issues kwa muda mrefu sana. Wasanii wanaofanya hivi wachache au hamna kabisa, hasa katika kipindi hiki. Kwa hiyo huyu ambaye kidogo anaonyesha yuko na nyinyi, simpige sana mishale hivi. Mkipiga mishale kuna namna anaweza kumpunguza ari, wakati tunatakiwa tuwe wengi tunaoshambulia kwa lengo hili moja. Wote tuna lengo la kuijenga hii nyumba, hamna anayetaka kuibomoa. Kwa wote tupeane support. Ishi na ule mvesi wa kwanza, unganisha na chorus, Stamina tupo kule. Unaona kwa mfano wimbo wetu wa Nchi ya Ahadi, mimi na Kala. Huu ulitoka nao kipindi cha kampeni 2015 around March hivi, ilikuwa mapema kabla vitu havijachanganya. Unaona character ya Kala, raia mwananchi wa kawaida, mpiga kura ambaye anauliza maswali kwa mheshimiwa.
Serikali haimtambui mwenye kipaji. Nimeunda tume itakwenda fanya uchunguzi, alafu naomba usiniulize tena maswali ya kipuzi.
Sasa ingekuwa kipindi hiki simngeniua kabisa. Maanake tuliimba uhalisia wa kinachoendelea kati ya mpiga kura, mwananchi wa kawaida pamoja na wagombea. Wimbo kama huu kulikuwa kuna uwezekano tu Kala amalize mwenyewe verse zote tatu, address tu shida, wapige wapige wapige, ila tukaona no, tufanye art, tumchukue Kala lakini pia tumchukue kama Roma, awe kama yeye sasa ndio either waziri, mbunge, rais ambaye anajibu hizo hoja. So idea yetu na Stamina ilikuwa katika lengo hilo kwamba okay, huu ndo uhalisia ulioko kwenye jamii yetu. Mnaweza mkaa mnapiga story, unamwambia shosti mwenzako au mshikaji wako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako, mwanafunzi mwenzako kwamba da, hii nchi mwanangu, cheki jamaa kapotea, katekwa, afu mkuu wa nchi asemi chochote. Anatokea rafiki yako akwambia, sasa atasema kwa ngapi? Unafikiri mkuu wa nchi anasema sema tu kwa kila mtu? Ndo akina Stamina hao. Au unamwambia mauaji yanaendelea, wakuu wa idara wazungumzi chochote, wanatoa majibu mepesi kwenye hoja nzito. Mtu anakuambia babu, hata Marekani watu wanauliwa, Uingereza watu wanakufa kila siku, watu kutekwa, kupotea toka miaka hiyo babu, sio leo tu. Anataja huko enzi labda za Rais Mwinyi 95 2000 huko, ni kama ana justify kwa nao watu kwenye jamii zetu tunakaa nao, ndo washikaji zetu, mashosti zenu, wake, waume, watoto, wafanyakazi wenzetu, ndo akina Stamina hao. Kwa hiyo design kama kwenye jamii yetu kuna mtu huku anaona hii sita, kuna mwingine anaona hii tisa. Unaambia mtu kabisa this is wrong, yeye anakuwa haoni katika hiyo picture. Nao watu tuko nao, wengine machawa, wengine kwa maslahi yao binafsi, wengine kwa nini. So art ni kuwakilisha kile ambacho kipo kwenye jamii. Kama kuna uchawi, kuna ugei, kuna umaskini, whatever, kichukue kiweke kwenye art. Ndio idea ambayo sisi tulikuja nayo kuiweka. Kwa kuna uwezekano wa Roma kupasuka mwenyewe verse hata sita saba, mistari ipo, vya kuaddress vipo, but I understand pengine watu tupo kwenye pressure na watu wali expect Roma tu atakuja katika style hii, baadaye ya Roma akaja Rostam. Well, it's all good. Thanks for the support. Niko na nyinyi wanangu, leo, milele na milele daima. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum my brothers and sisters. Oi.